Kufuatia utaratibu wa ukaguzi wa madini unaofanyika kwa wachimbaji na wafanyabiashara wanaotoka nje ya ukuta wa Mererani Simanjiro mkoani Manyara yanapopatikana madini aina ya Tanzanite, Malaki Masawe anapaza sauti kwa niaba ya maelfu ya wenzake wanaoumizwa na kufedheheshwa juu ya ukaguzi huo.
Ndugu wa Tanzania wenzangu, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapana shaka utajua namna ya kuitikia, ni kazi inaendelea. Mimi naitwa Malaki Masawe na nimesimama hapa kuwakilisha kilio cha wafanyabiashara na wawekezaji wadogo wa wakubwa wanaofanya na wachimbaji wanaofanya shughuli zao katika machimbo ya Tanzanite Mererani. Tunasikitishwa mno na vitendo vile ambavyo vinafanyika pale, hasa wakati wa check up. Jambo ama kitendo cha kuvuliwa nguo kwa kweli ni kudhalilisha utu wa mtu, na jambo hili halikubaliki kabisa katika jumuiya yote, hata kama ni jumuiya ya kimataifa au haki ya kibinadamu. Kudhalilisha utu wa mtu unaofanyika pale getini wakati wa kucheck out. Ni dhahiri kwamba kuna watu wasio waaminifu, ni kweli, lakini tunaiomba serikali iangalie kwa jicho la tatu jambo hili. Kuna namna nyingi ya kufanya upekuzi bila kumdhalilisha mtu, hata kama unamweka chumbani, hata kama unawaweka watano wangapi wangapi chumbani kwenye chumba kimoja, wafanye tendo la kuvua nguo kwa wakati mmoja. Kwa kweli huo ni udhalilishaji ambao hauvumiliki kabisa, hauvumiliki. Tunaiomba serikali iangalie jambo hili kwa namna nyingine kabisa. Ninaposema kuvuliwa nguo, maana yake ni kwamba kama wewe ni mwanamme unaingia check out room, unavuliwa nguo mpaka magotini, unavua nguo mwenyewe mpaka magotini, unashusha suruali, unashusha kama ni boxer mpaka magotini, huku umeshikilia t-shirt ama shati yako juu. Alafu kitendo kinachofuata unachuchumaa chini, unachuchumaa chini ukiwa uchi, unachuchumaa chini. Ukishachekiwa unavaa suruali alafu unatoka nje. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana. Inaonekana kama vile Mererani sio Tanzania. Tunaiomba serikali iangalie jambo hili. Ndiyo, kuna wakati ambao bunge lilijaribu kuzungumzia jambo hili, lakini hatujui limefikia wapi na uamuzi wake ni nini mpaka leo, kwa sababu bado tunavua nguo. Na kama haujawahi kutembea au kuingia Mererani, wewe jaribu kutembea kama mfanyabiashara wa kawaida, utavua nguo, na kitendo cha kukataa kuvua nguo utapelekwa polisi, utapelekwa polisi. Kwa hivyo tunaiomba serikali kwa kweli iangalie jambo hili. Kama wewe ni mtu mke au mwanamke, utaingia chumbani mle, utavua nguo zako za ndani na gauni yako utaishikilia kwa juu na utachuchumaa. Unachuchumaa, ukinyanyuka utaruka mara moja, mbili, alafu unavaa nguo zako unatoka nje. Kwa kweli kuna upekuzi, lakini kuna pekuzi zingine ambazo zinakiuka kabisa utu wa mtu. Tunajua serikali yetu inatupenda sana na sisi tunaipenda, na ndiyo maana tunajaribu kuzungumza jambo hili waziwazi ili wajue kabisa ni nini bado kinaendelea kule Mererani. Hakuna mtu ambaye anaweza kujitokeza kama nilivyojitokeza, ni kujisacrifice anyway, lakini ujumbe huu uwafikie wenye mamlaka husika na serikali kwa ujumla, kwamba vitendo hivyo pamoja na kuwa tumekuwa tukivivumilia, lakini imefika wakati Ambao serikali ichukue uamuzi wa kukomesha vitendo hivyo, aidha kwa kutafuta namna nyingine mbadala ya kufanya upekuzi. Kwa mfano, Samax, kampuni ya Samax ilikuwa na skana, ilikuwa inatumia skana kuwapekua watu na wafanyakazi wake. Kwa nini serikali isitumie mbinu hiyo kuwapekua watu badala ya kuwavua nguo? Sisi tunalisema jambo hili mapema kabla ya wale ambao hawalitakii taifa hili mema au kulichafua kwa namna yoyote ile wanayojua. Tunalisema mapema kizalendo. Hatulisemi kwamba tuna chuki na mtu fulani au tunaichukia serikali au tunaikosoa. Hapana. Tunaipenda serikali yetu na sisi ni wazalendo kweli. Ndio maana jambo hili tumekuwa tukilibeba mioyoni kwa muda mrefu sana. Lakini hata sasa mimi nimeamua kujitokeza hadharani kulizungumzia jambo hili kwamba tunaiomba serikali iangalie jambo hili kwa upya kabisa, kwa upya kabisa, kwa macho, kwa jicho la tatu Waswahili wanasema. Aidha jambo hili lisiposhughulikiwa vizuri au kuangaliwa kwa jicho lingine la tatu, linaleta mgogoro mwingi sana na athari zake ni kubwa. Kwanza, ukijaribu kuangalia mgogoro wa kwanza ambao unaweza kujitokeza au ambao upo sasa hivi ni baina yetu sisi wananchi na vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa mfano, tunafahamu kabisa ya kwamba hakuna depo lolote linalotumika na wanausalama au vyombo vya ulinzi na usalama kuwafundisha vijana wao vitendo vya kudhalilisha raia. Hakuna. Na sio kazi ya wale waheshimiwa kwenda kuwavulisha watu nguo. Ni kwamba inatengeneza picha kwamba sisi tunapofika pale, tunapokutana na nguo za kijani, tayari mgogoro unaingia akilini kwamba anayekufanyia hicho kitendo sio mtu asiyeonekana, lakini ni yule yule ambaye unamkabili pale mbele. Ndio unamuona kwamba huyu mtu hana utu kabisa, lakini wale ni walinzi wa raia na mali zao. Kazi yao kubwa ni kulinda mipaka ya nchi yetu, kutulinda sisi na mali zetu, na wala sio kudhalilisha. Lakini tunashangaa kabisa na tunasikitishwa na mgogoro huo ambao umetengenezwa aidha kwa kujua au kwa kutojua. Tunajua vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vina uweledi mkubwa sana wa kufanya kazi zake, na haijawahi kutokea ndani ya mipaka ya nchi yetu au nje ya mipaka ya nchi yetu vyombo hivyo kudhalilisha mtu yoyote, awe ni raia au sio raia wa nchi hii. Haijawahi kutokea. Na jeshi letu au vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vina sifa kubwa kubwa sana nje ya nchi na ndani ya nchi yetu. Tunasikitishwa kuvuliwa nguo kabisa. Tunaomba tena, tunaomba serikali yetu pendwa ya awamu ya sita iliangalie jambo hili, iliangalie jambo hili kabisa, iliangalie kwa jicho la tatu. Ninarudia tena, tunaomba pia wananchi wote, ninatoa kama ushauri, wananchi wote wasiwachukulie wale waheshimiwa kwamba ni watu wabaya au vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kutekeleza ule wajibu pale. Wale watu hawana doa lolote, wao wako kwenye oda. Lakini pia ukijaribu kuangalia hata reception yao wakati wanatekeleza jambo hilo, hawalifurahii kabisa.
Ni kwamba tu hawawezi kuongea moja kwa moja kwamba hawafurahii kitu wanachokifanya, kwa sababu ni kudhalilisha utu wa mtu. Yaani kuanzia asubuhi wewe unaangalia utupu wa watu. Toka asubuhi unakagua utupu wa watu. Kwa kweli ni fedheha kubwa, ni fedheha kubwa. Tunaiomba serikali iangalie jambo hili tena. Labda nichukue nafasi hii tena kuishauri serikali kama ambavyo imefunga skana katika airport mbalimbali au viwanja vya ndege, tunaomba pia skana ifungwe Mererani ili kutunza heshima na utu wa Watanzania na wafanyabiashara na wawekezaji. Ukifika pale kwenye skana utavua mkanda, utavua viatu, utatoa vitu vyote ambavyo vinaweza kuashiria kwamba unapopita pale skana ikilia, basi wewe utarudi nyuma kukaguliwa tena. Tungeiomba serikali ifunge skana pale, yule atakayebainika kwamba skana imeashiria kutoa sign kwamba huyu akaguliwe tena, basi yule akakaguliwe kwa ufasaha zaidi, akakaguliwe zaidi kwamba wanajua namna ya kukagua, niseme huyo ndo akaguliwe zaidi. Lakini sio kila mtu anayeingia pale ni muhuni au ni mwizi au ni kibaka au mtu asiye na heshima. Watu wanaoingia pale, kuna viongozi wa dini mbalimbali, kuna watu na heshima zao na familia zao. Kwa kweli tunaomba fedheha hii iangaliwe kwa upya na ifikie mwisho. Tunaiomba serikali yetu ya awamu ya sita. Tunaomba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na spika wake mpendwa Mheshimiwa Job Ndugai aliangalie jambo hili, lijadiliwe kwa upya na vitendo hivyo vikomeshwe wakati solution inatafutwa. Aidha solution ya haraka inawezekana, kwani skana inaigharimu bei gani serikali? Na kama serikali haina uwezo, basi sisi wadau hata tungeshirikishwa kwamba wadau wao wafanya biashara mnaofanya huku tungependa kufanya hivi na hivi na hivi, lakini serikali budget sasa imebana. Kwa hiyo hebu angalieni jambo hili. Tungejitoa kama tunavyojitoa kwa namna nyingine kulisaidia taifa hili. Sisi ni walipa kodi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sisi ndio walipa kodi wa nchi hii. Tunajitahidi kwa hali na mali kuhakikisha kwamba nchi hii imeenda mbele bila kujali chochote kile. Tunaomba jambo hili lirekebishwe ili tuweze kufanya biashara vizuri katika uhuru na katika amani bila fedheha. Kusema haya, niseme Mungu ibariki Tanzania.
Mnamo Machi 15 mwaka huu, Kamati ya Nishati na Madini ilifanya ziara ndani ya ukuta wa Mererani na kumshauri Waziri wa Madini serikali ichukue hatua za haraka kutatua changamoto hiyo.
Kifupi ni kwamba yote yaliyotolewa na kamati kama wizara tunaenda kuyafanyia kazi. Sasa liko moja ambalo linazungumzwa sana la ukaguzi na upekuzi kwenye ukuta. Nataka niwahakikishieni kwamba si nia ya serikali kupekua watu kwa namna ya kuwadhalilisha na kutweza utu wao. Nia ya serikali ni kuwafanya watu, pamoja na kwamba wanafanya kazi ya kupekuliwa, lakini tulinde heshima na utu wao, kwa sababu haki yao ni kulindwa na kuheshimiwa utu wao. Kwa hiyo tumechukua hatua, tumeshazungumza na Date Commander, utaratibu uliopo sasa tutauboresha zaidi. Kwanza eneo la kupekua tumeongeza, kama mlivyoona kuna jengo jingine, lakini lile jengo tutalifanyia partition mle ndani ili kuwe na privacy ya mtu mmoja mmoja kwenda mtu mwingine. Tunaongeza na jengo jingine tena, sio tu hilo, jengo jingine kwa ajili ya kina mama peke yao. Wakati huo tukiwa tunaangalia utaratibu mzuri zaidi wa kuhakikisha kwamba watu, unajua Foleni ya watu inakuwa kubwa kwa sababu wanaingia mara moja na kutoka mara moja. Mfumo wa dunia ulivyo sasa hivi, sio lazima watu wote wafanye kazi mchana, wanaweza kufanya kazi usiku. Kwa hiyo tunafanya tathmini tuone kama watu wanaweza kufanya kazi kwa masaa 24 kwa shift, ili tupunguze off-road ya watu kutoka jioni na wakati wa kuingia ambako hakuna kazi kubwa. Kwa hiyo tunafanyia kazi yote. Wito wangu sasa ni kwa wachimbaji wenyewe, na wao waone aibu kuficha madini. Na kwa kweli ukiangalia wanaotorosha haya madini si watu ambao ni wawekezaji wala si watu wenye mitaji mikubwa, ni wale wadogo wadogo wanaotorosha mawe ya 200,000, laki moja, yakizidi sana milioni 1. Tutaendelea kuchukua hatua ya kushughulika nao, kuwaelimisha, lakini wale tunaowapata kuanzia leo mtakuwa mnaona picha zao tunazibandika pale ukutani, na tutawazuia kuingia kwenye ukuta ule kwa kipindi kisichopungua mwaka mmoja.